Tu ile impact. Nilikuja like, nini fahamu ilikuja rudi hapa nikiwa hapa hospitali. Sasa pale nilipoteza fahamu, macho ikawa haioni. Sasa kufika hapa ndio nikaregesha fahamu. Ndio nikajipata niko hapa wodi.
He is one of the lucky few that managed to survive the grisly accident that cost the lives of 7 people and critically injured several others at the busy Malindi-Mombasa highway. According to eyewitnesses, an overspeeding matatu heading to Kilifi from Mombasa veered off its lane after trying to overtake 2 other vehicles before ramming head-on into an oncoming matatu.
Ndio tukaanza safari ya kwenda Mombasa kutoka Mavueni. Sasa kutoka tu hapo kidogo kupita bump, gari nyingine nayo inatoka Mombasa. Sasa ile ikaja imefunga miguu ya nyuma, sasa ikaja upande wetu. Huyu dereva akajaribu kuhepa upande wa huku kidogo. Sasa ndio ile gari ikarudi upande wake sasa. Ile kurudi sasa ikawa tumekaribiana. Ile kukaribiana sasa ile gari ikarudi tena. Nao sasa kujaribu kumhepa ndio zikaja zikagongana. Lakini huyu dereva tulikuwa naye alikuwa amejaribu kuhepa huyu mwingine. Ile sasa gari ndio nayo bado ikaja ikatufuata upande wetu.
Among the dead was a man and his son who were returning home after the man had taken his wife to deliver a child at the Kilifi County Hospital.
Kuliletwa wagonjwa hapa ambao watano walilazwa hapa katika Kilifi County Hospital, mmoja akiwa ni mama, wanne wakiwa ni wababa. Na pia kulikuwa na wagonjwa sita ambao walienda referral. Kuna wagonjwa sita ambao walikuwa referred to other hospitals na hao watano. Halafu kulikuwa na ripoti ya watu saba waliokufa. Kati ya hao saba, wawili walikuwa ni watoto.
5 people died on the spot while another 2 succumbed to injuries shortly after arriving at the Kilifi County Hospital.